Mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy unahitaji wanasimba wengi sana, kwa sababu kila mwanasimba anakumbuka na anatambua maumivu makali ambayo tuliwahi kuyapitia Oktoba 24 mwaka 2021. Sidhani kama kuna mwanasimba amesahau mateso haya ambayo tumewahi kuyapitia. Sidhani kama kuna mwanasimba amesahau machungu ambayo tumewahi kuyapitia Oktoba 21 mwaka 2020. Sidhani kama kuna mtu amesahau. Ni kweli binadamu tumeumbiwa kusahau, lakini maumivu haya ya Oktoba 21 mwaka 2021 hakuna mwanasimba ambaye ameyasahau, na hatutakuja kuyasahau maumivu haya. Jwaneng Galaxy walitusababishia maumivu mazito kwenye mioyo yetu, walituachia majonzi makubwa kwenye nafsi zetu. Na nitaibia siri, maumivu haya ambayo tuliyapata Oktoba 24, kumradhi, mwanzoni nimesema 21, ambayo tuliyapata Oktoba 24 mwaka 2021, Rais wa heshima wa Simba Sports Club Mohamed Dewji aliumwa wiki mbili kutokana na maumivu haya ambayo tuliyapata, ambayo tulisababishiwa na Jwaneng Galaxy. Asante Mungu, muda umefika wa kwenda kufuta haya maumivu. Tarehe 2 mwezi wa 3 ni na simu ya mtu naita, sijui ya nani. Asante Mungu ametujalia, siku imefika ya kwenda kuondoa na kufuta machungu ambayo Jwaneng Galaxy walitusababishia. Ni tarehe 2 ya mwezi wa 3. Mechi ya kwanza tulipata ushindi wa goli 2-0 nyumbani kwao Gaborone. Mechi ya marudiano wakatufunga 3-1. Kila mwana Simba aliamini ya kwamba Simba tumeshafuzu kwenda group stage, lakini Jwaneng Galaxy wakaenda kutia mchanga kitumbua chetu. Hakuna mwana Simba aliyeondoka Benjamin Mkapa bila majonzi siku hiyo, na wengine machozi yalitiririka. Sasa Mungu ametukutanisha tena na Jwaneng Galaxy. Muda wa kulipa kisasi umefika, muda wa kwenda kuondoa machungu umefika. Ni muda wa wao vile vile kupitia mateso ambayo Simba Sports Club tumewahi kuyapitia kutoka kwao. Tarehe 2 mwezi wa 3, ndugu zanguni wana Simba, tunakwenda kulipa kisasi mbele ya Jwaneng Galaxy. Tunakwenda kuwapitisha kwenye tanuri la moto ambalo walitupitisha mwaka 2021. Sisi ni people, tumekutana, ni muda wetu wa kwenda kulipiza kisasi. Na mechi hii kwa kuwa ni ya kulipiza kisasi, tunakwenda na kauli mbiu ya vita ya kisasi, a revenge war. Yaani hatutamwacha mtu salama. Tunataka vitu viwili kwenye mechi hii. Kwanza, tunataka kwenda robo finali nyama Simba Sports Club, kwa sababu ni maisha yetu ya kawaida kwenda robo finali. Lakini na pili, tunataka kulipa kisasi kwa Jwaneng Galaxy. Walituumiza, ni muda wao wa kuumia vile vile. Vita ya kisasi haipiganwi na mtu mmoja. Vita ya kisasi haipiganwi na watu wachache. Vita ya kisasi inapiganwa na watu wote na kila mwana Simba. Amkata simu huyu. Simu ya nani jamani? Papi Mbweze anapiga. Ukiweka simu hapa, weka kindege. Na hapa siwezi kuweka kindege kwa sababu kuna password. Jamani. Chukue. Anatusumbua Papi Mbweze. Watu tunagonga maneno hapa. Vita ya kisasi inapiganwa na watu wengi. Vita ya kisasi kila mtu anatakiwa kushiriki. Vita ya kisasi Kila mtu anatakiwa kutumia silaha yake. Mwana Simba mwenye silaha yeyote ya kumwangamiza Jwaneng anapaswa kuitumia tarehe 2. Mwana Simba mwenye silaha yoyote ya kupata ushindi Simba siku hiyo anapaswa kuitumia, Simba tukapata ushindi. Mwana Simba mwenye silaha yoyote, mwenye dua yoyote afanye tarehe 2 ya mwezi wa 3, twende tukamfanye vibaya Jwaneng Galaxy, twende tukampitishie maumivu ambayo Simba Sports Club tumewahi kuyapata.